Yes, kama nilivyokuambia kwamba bado niko hapa CBC Dodoma na vikao vinaendelea. Niko na mtumishi wa Mungu, yeye mwenyewe atajitambulisha kwa majina yake. Mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen. Kwa majina yako ni nani?
Mimi naitwa Mchungaji Pasco Mlelwa. Mimi ni katibu mkuu wa idara yetu nzuri ya vijana ya Christ Ambassadors CAC. Kabisa. Ndio.
Niko na katibu mkuu wa idara ya CS. Unajua ukishakutana na katibu mkuu limeisha, yaani limeisha. Katibu mkuu, mpaka sasa hivi usiku bado mko hapa. Nini kinaendelea?
Tuko na vikao vya maana sana, ambavyo vikao hivi vinamaanisha maandalizi ya jambo kubwa sana ambalo litatokea mwezi wa 6.
Okay.
Kwa hiyo tumekuweko hapa kamati nzima ya idara, kamati kuu, lakini nikiwa na maana ya mkurugenzi, makamo, mimi katibu pamoja na mtunza hazina, lakini tuko na kamati ile kubwa kabisa ya maandalizi ya mkutano mkuu wa mwaka huu 2023.
23.
Na vikao vinaendelea hapa mpaka sasa hivi bado vikao vinaendelea na sijui tutamaliza saa ngapi, lakini tunawaza, tunajadili, tunapanga, maana tunataka kutoa kitu cha tofauti mwaka huu kabisa.
Ndio. Mtazamaji, ni muda umeenda sasa, ni usiku, lakini katibu anasema vikao bado vinaendelea, hawajamaliza, na naamini hawatoki hapa mpaka pakamilike. Katibu mkuu, tarehe 12 mpaka tarehe 16 mwezi wa 6, nini haswa sasa kinakwenda kutokea?
Sasa hapo ndipo penye wanasema wa vijana wa siku hizi, ndipo penye utamu wenyewe.
Ndio, karibu.
Kwa sababu tarehe 12 mpaka tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka huu ndio utafanyika ule mkutano mkubwa kabisa kuliko mikutano yote wa vijana. Nikisema kuliko mikutano yote ninamaanisha utukufu wa mwaka huu wa mkutano mkuu wa idara yetu ya vijana utakuwa ni mkubwa kuliko mkutano wowote uliowahi kufanyika. Na ndio maana nimekuambia hata maandalizi yake yanakuwa kidogo tofauti. Maandalizi yake ni makubwa na tutakuwa na mkutano mkubwa sana kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 16 mwezi Juni. Sasa jambo la msingi kabisa ni kwamba tunamhamasisha kijana kuelewa kwamba kuna kitu kikubwa kinakuja. Tunaweza tukakiita mega, kitu kikubwa kabisa ambacho kinakuja mwaka huu, na ni inahusu Tanzania nzima, vijana wa kanisa la Tanzania Assemblies of God na hata makanisa mengine ya Kipentekoste pia yanaalikwa katika mkutano huu mkubwa. Na katika mwaliko huu tutakuwa of course tuna mambo mengi kwenye mkutano huu, maana mkutano huu tunauandaa uwe mkutano wa tofauti sana kumhudumia kijana katika yale masomo yanayomhusu, lakini pia tumeweka program kwa namna ambayo kijana itamfaa sana, na Mungu Roho Mtakatifu ametuambia kitakuwa ni kitu cha ajabu sana mwaka huu kabisa kabisa.
Okay. Na mlengo mkuu haswa ni nini wa mkutano huu?
Jambo kubwa ni uamsho.
Uamsho.
Na tunasema uamsho agenda yetu nguvu zaidi. Kwa nini kanisa la nchi linasema miaka 13 ya moto wa uamsho? Sisi tunasema uamsho agenda yetu. Kanisa la nchi linasema tunamtaka Bwana na nguvu zake, sisi tunasema nguvu zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo hoja kubwa ni revival, hoja kubwa ni revival. Kwa hiyo ni revival, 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 uamsho, uamsho, uamsho. Kwa hiyo kijana anayekuja atarajie kabisa kwamba atapata uamsho, ataamka, atafufuka, atapata neema mpya. Na hivyo ndivyo tulivyojiandaa, na hata masomo na wale walimu ambao watakuwepo, kutakuwa na moto wa ajabu sana kabisa.
Kijana ni kutazama kutokea pande zozote za Tanzania, mwana CAC anawezaje sasa kufika hapa?
Amen. Kimsingi mkutano wetu mkuu unafanyika Dodoma, katikati ya nchi. Kwa nini tumefanya Dodoma? Dodoma ni mahala rahisi kwa kila mtu kuweza kufika kwa basi moja tu. Wachache sana ndo wana mabasi labda mawili, lakini kimsingi ni basi moja tu unafika hapa, ni center ya mji. Na Dodoma hapa kwenye chuo chetu cha Central Bible College CBC, lakini pia hapa hapa ndio makao makuu ya kanisa la nchi, lakini pia na ofisi ya, I mean, idara yetu ya vijana. Kwa hiyo kufika hapa ni rahisi sana, unapanda basi kutoka kule mkoani kwako, Unakuja moja kwa moja hapa katikati ya nchi, maana CBC iko katikati ya mji kabisa wa Dodoma, ni Miyuji, ni karibu kabisa na mjini katikati.
Ndio. Good. Na registration imekaje? Mtu akitaka kujisajili au kuna utaratibu gani mmeweka?
Sawa, kwa sasa hivi tumeweka mfumo wa kujisajili, na mfumo huu tunatumia ule ule mfumo wa tuliouzoea wa kanisa letu wa Bezaleli, na mtu anaweza akajisajili akiwa mahala popote.
Okay.
Anachotakiwa kukifanya ni kuwa tuna ile link, kile kiunganishi cha kimtandao ambacho tayari sasa hivi kimeshatoka kimsingi, imeshatoka kimsingi.
Okay. Link ishatoka sasa.
Kwenye kikao hiki tulichokaa, moja ya matokeo yake ilikuwa ni hiyo, ni kuipitisha na kuisambaza hii link. Tayari tumeshaisambaza kwenye magrupu yetu ya CS majimboni, tukiamini ya kwamba itashuka kwenye baraza kuu kwa maana ya viongozi wa section, na baadaye itateremka kwenye makanisa na kumfikia kila kijana. Tunachohamasisha tu ni kwamba idai linki hii kwa kiongozi wako. Kama wewe ni mshirika, dai kwa kiongozi wako wa tawi. Na kama wewe ni kiongozi wa tawi, dai kwa kiongozi wako wa section na baadaye kiongozi wa jimbo, maana tayari tumeshaililizi hii siku hii ya leo. Kwa hiyo tunachokiomba tu ni kwamba hakikisha umepata link, na mwezi wa 5 wote tumeudedicate kuwa mwezi wa kujisajili.
Kujisajili.
Utakuwa ni mwezi wa kujisajili.
Okay.
Kwa hiyo kila mtu hakikisha umejisajili mwezi wa 5. Na unachokifanya ukishaingia kwenye ile linki, ukisha click pale, tunasema ukibonyeza, ukibofya ile linki itakupeleka kwenye kutoa taarifa zako za msingi.
Okay.
Kama we ni kiongozi ulishajisajili kwenye mfumo, ukiweka tu namba yako ya simu pale, utaona inakuletea zile information zote.
Taarifa zako zinakuja.
Unatoka jimbo gani, section gani, kanisa gani, na kama ni kiongozi inakwambia, na kila kitu pale kinashuka na picha yako kama utakuwa umejisajili.
Okay.
Unaona, na baada ya hapo utakachokifanya ni kwamba wewe utathibitisha tu, utathibitisha. Ukishamaliza kuthibitisha, ile inakupeleka moja kwa moja kuonyesha control namba yako ambayo wewe utaitumia kuweza kulipa. Na pia kuna maelekezo ya kimtandao pale ukitaka kulipa kupitia CRDB na mitandao mingine, Vodacom, Airtel Money na Tigo Pesa. Ziko pale kila kitu, namna gani unaweza ukalipa kupitia. Na pia unaweza ukalipa hata kidogo kidogo kupunguza.
Kupunguza punguza. Okay.
Tumeanza kutoa mapema ili hata 1000 unaweza ukalipa
Sema hata buku unaweza ukaanza kupunguza.
kabisa.
Ada shilingi 40,000.
40,000 tu kwa kijana wa kawaida, kwa mjumbe, lakini kwa wale viongozi wetu ndio shilingi 50,000 kwa sababu wao wanatangulia siku mbili kabla. Kwa hiyo mambo ni rahisi sana. Wewe hakikisha tu umeipata ile linki, na ukiwa umeshaipata ile linki hakikisha unabofya pale. Ukibofya unaona kila kitu kinakuja. Kama ukiwa umejisajili ukiandika namba ya simu inashuka kila kitu, lakini kama hujajisajili bado, ukishaandika pale namba yako ya simu inakurejesha katika kuweka taarifa za msingi, jina lako kamili, unatoka kanisa gani na section gani na jimbo gani. Ukishaandika vile vitu pale, baadaye ukijisajili pale ukathibitisha, unaona moja kwa moja na kupeleka kwenye control number yako na kutengenezea pale, alafu pia unaona namna gani ya kulipa kupitia ile mitandao na benki.
Okay.
Kwa hiyo ni rahisi kama hivyo.
Mwisho kabisa, katibu, mmejiandaa kupokea watu wangapi?
Sawa, mkutano wa mwaka huu tumeweka minimum ya watu 5,000.
5,000.
Minimum ya watu 5,000. Tunataka kwa out number ile ambayo tulikuwa tumekuwa nayo miaka miwili iliyopita. Tukumbuke hatujafanya makambi miaka miwili. Na tunayo kiu. Tuna kiu kweli kweli na tuna shauku kubwa. Kwa hivyo tumeweka range ya watu 5,000. Wewe kijana ndio tumekufikiria ufike katika mkusanyiko huu. Tunataka at least kila tawi au kila kanisa liweze kuleta mwakilishi katika kambi la mwaka huu. Na kambi la mwaka huu ni kipimo cha kambi la mwaka unaokuja. Kwa hiyo tunataka kutengeneza range nzuri au mahudhurio mazuri, participation nzuri, ili tuweze kupata kipimo kizuri kwa ajili ya kambi linalokuja. Kwa hiyo watu 5,000 ndio tumewalenga mwaka huu.
Okay. Na kati ya watu 5,000 wana PCF pia?
Wako humo?
Yeah, of course, kwa sababu wana PCF ndo wana CS.
Okay.
Wana PCF ni wana CS. CS na PCF ni kitu kimoja.
Kimoja.
Kwa hiyo nilitakiwa niwe nasema CS na PCF.
Okay.
Lakini sasa naenda kwa kifupi, nafupisha. Lakini mnisamee wana PCF mnahusika wote kabisa. Yaani mwana CS na mwana PCF. Tunasema unapomuona CS na PCF anakuwa yuko hapo hapo.
Yes.
Sina hakika kama hapa mwana PCF yupo. Lakini CS na PCF zinaenda pamoja. Kwa hiyo hiyo idadi ya 5,000 ni makadirio ya chini of course.
Ndio.
Najua watakuja watu wengi sana.
Wengi sana.
Na tunaamini hivi kwa sababu ya strategy za media ambazo tutaenda nazo, na tutatumia njia zote ambazo wewe unazifahamu kuhakikisha ya kwamba kila mtu anafikiwa na habari hii na kuweza kufika Dodoma kwa ajili ya kambi na mkutano mkuu wa vijana. Ni vijana mwaka huu.
Mwaka huu. Mwisho kabisa kabisa kabisa. Kuna watu wengine wanahofia malazi, sehemu ya kulala nini. Vipi? Mmeandaje?
Malazi kwa kweli tumejipanga vizuri.
Okay.
Hapa chuoni kuna tutaskata, maana tuna vitanda 3,000, vitanda vya kulaza watu watatu watatu. Kwa hiyo maana yake space iko kwa ajili ya watu 9,000. Lakini sisi tumesema watu 5,000. Unaona? Wenyewe tunafanya kikao hapa, wajumbe zaidi ya 20, tunalala hapa hapa chuoni kwenye niseme mini hoteli nzuri kabisa. Tunalala mahali pazuri umekaa.
Nimeenda huko.
TAG ni kanisa lililojipanga na sisi ndio vijana. Hatuwezi kukulaza mahali pa ajabu ajabu. Tunakulaza mahali pazuri, maji yapo, umeme upo, na utajisikia vizuri sana na utapata socialization nzuri sana na vijana wenzako kutoka Tanzania nzima.
Tanzania nzima.
Ndio.
Amen. Huyu alikuwa katibu mkuu wa CA's taifa kabisa, na amezungumza mambo ambayo ya uhakika na ukweli kabisa. Kubwa zaidi, usikose tarehe 12 mpaka tarehe 16, vijana wote Tanzania nzima tunakutana hapa CBC Dodoma kwenye mkutano mkuu. Mungu akubariki sana katibu.
Amina, nashukuru sana.
Amen.
Mungu awabariki sana. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya CAs.
Ndio. Ndio.
Tafadhali, inaitwa
TAG Youth CSTV.
TAG Youth CA's TV. Tafadhali ingia kwenye YouTube pale, ukiandika namna hiyo then unabonyeza kile kitufe cha subscribe na kikengele.
Na turn on notification.
Na Mungu akubariki.